Katika muda usiozidi mwezi mmoja tangu maambukizi yale ya kwanza yanaanza, alafu tukaanza kuona sasa jinsi idadi ya maambukizi inavyoruka kutoka kwa 20 kwenda kwa 40, 46, kutoka 46 kwenda kwa 94. Sasa unatoka kwa 94 kwenda kwa 147. Nikasema ise, huu mwendo ni wa kasi sana huu. Kwa hiyo sasa, na alishatuambia kwamba sasa ni maambukizi ya ndani kwa ndani, sio tena yale ya kutoka nje, lakini sasa ni sisi wenyewe wa Tanzania tunaanza kuambukizana. Kwa hiyo nikajua sasa hapa ni hatari, kwa sababu wanaweza kuwa tayari waliokutana na hao walioambukizwa huko Dar es Salaam huenda wameshafika huku kwetu, na ni ukweli kwamba tayari katika taarifa tunasikia kuna watu mkoa wa Kagera pia una watu wenye maambukizi. Kwa hiyo nikasema hapa sasa ni hatari na lazima tuchukue hatua labda zinazoweza kusaidia.
Lakini tukiangalia kwa kauli ya kwanza ya Baraza la Maaskofu ilikuwa ni kwamba bado utaratibu utaendelea kuwa vile vile. Hii ina maana gani? Kwamba kumekuwa na mabadiliko sasa?
Utaratibu wa Baraza la Maaskofu mara nyingi yale masuala ya pamoja tunayofikiri kwamba tuyazungumze pamoja kama maaskofu wa nchi, kunakuwa na vikao na vikao lakini vina muda, havifanyiki mara kwa mara. Kwa hiyo kutoka tulipo mara ya mwisho, na ilikuwa ni kwa bahati tu wakati wa kumsimika askofu wa Moshi huko kwenye tarehe 10 na kitu 18 mwezi uliopita, hapa katikati hapa tena hakuna kikao kingine. Kwa hiyo yale maamuzi ya wakati ule, sasa wewe unakutana na hali halisi uliomo, na wewe unapaswa kufikiria. Mimi ninapaswa kufikiria kwa sababu mimi ni mchungaji wa jimbo la Rulenge Ngara. Sasa kuna masuala mengine yananitegemea mimi askofu wa jimbo la Rulenge Ngara na sio baraza la maaskofu. Na kwa hiyo inafika mahali askofu wa mahali yeye mwenyewe sasa atumie busara yake, hekima yake, aone nini kinachofaa kufanyika na afanye. Ndio maana labda baraza la maaskofu litachukua muda kuwasiliana, kufanya maamuzi na kadhalika.
Sawa sawa. Kwa wakati huu baada ya hatua ambayo mmeichukua sasa, utaratibu utakuwa vipi?
Unajua, katika Kanisa Katoliki adhimisho kubwa sana kwetu huwa ni misa takatifu, na misa takatifu na sehemu kubwa mbili, liturujia ya neno la Mungu na liturujia ya Ekaristi Takatifu vinaunganishwa mle. Sasa kinachokosekana sasa ni kule watu kuja kushiriki katika hiyo sehemu ya pili ya liturujia ya Ekaristi Takatifu, lakini ile sehemu ya neno la Mungu watu wanaweza kuifanya kule kwenye familia. Kwa hiyo kitakachokosa kwa kweli watu watakachokikosa ni hiyo tu kuja kushiriki katika liturujia ya Ekaristi Takatifu ambapo wanakomunika na kadhalika.